Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo hii tunaletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake KIBIBLIA? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu anamwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, sheria na taratibu zake, ili Mungu apate kuingia kwake na kumwokoa yeye na wengine. Nini maana unaota ndoto? Ndoto, wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Sikiliza, unaota ndoto, ukiota ndoto. Unaota ndoto, leo tunajifunza somo, ukiota ndoto unaota majitu au watu warefu au manefili. Unaota majitu, watu warefu au manefili au majini. Sikiliza, unajulishwa nini? Unajulishwa nini ukiona hao watu unaota? Unaota ndoto, unaona watu warefu, majitu au majini, unasikia, unaona, unaota kazini kwako au shuleni kwako, nyumbani kwako au kwenye eneo lako la huduma au kanisa lako, majitu au majini. Nimesema unaota ndoto, unaota ndoto, unaota ndoto, watu warefu unaona, au wengine unaota wanafagia kwenye eneo lako. Eneo lako la wapi? La huduma, kanisani kwako, viwanja vya huduma, au wanafagia, au unajulishwa kuwa roho waovu kutoka kwa roho waovu na uovu za kishetani zimetumwa eneo hilo, kazini kwako, shuleni kwako, au nyumbani kwako, au kwenye viwanja vya huduma unavyofanyia, ili kufagia, kuondoa na kuua, kuhamisha na kuua neno au hilo au hicho kazi au hiyo unachokifanya, hilo eneo unalofanya, neno au unachokipanda kwa watu au kuachilia au kukifanya kwenye eneo hilo unalolifanya, wana ili kukuzuia na kukukatisha tamaa, hamu ya kuendelea na hicho unachokifanya hilo eneo, ili kukuzuia uache hicho unachokifanya kwa watu na kwa Mungu, ili wapande ya kwao, wapande na kuotesha uovu na maovu, uovu na maovu. Nimekwambia ukiona watu unaota ndoto watu warefu au majitu, majini, roho za kipepo na shetani zilizotumwa kuhakikisha zinafagia, kuondoa au kung'oa au kuharibu hicho unachopanda, hicho unachofanya hilo eneo, ili kuotesha uovu na maovu. Sikia neno la Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kuanzia Mwanzo 6 kuanzia mstari wa kwanza, Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, nimekuambia ukiona unaota watu warefu au majini, roho za kipepo na shetani zilizotumwa kusimamia, kuondoa na kufagia hicho unachowapanda na kuachilia kwenye mioyo ya watu kwenye hilo eneo, kukuzuia, kukatisha tamaa, ili kupanda uovu wa kwao na maovu. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi kuongezeka, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliwachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa 150 na 20, 120 siku za mwanadamu. Nao wanefili walikuwako duniani, wanefili walikuwako duniani, majitu hao wana wa majitu walioshushwa kipindi kile, yale wale malaika waasi waliotupwa kutoka kule mbinguni, walikuwa wanaitwa wana wa majitu, wanefili waliokuwa duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wakati wa Nuhu walikuwepo hao watu, malaika wale waasi waliotupwa duniani, walikuwa wanazunguka zunguka tu duniani. Mungu alikuwa bado hajawawekea pia vifungo, wakawa wapo wapo wanazunguka zunguka tu duniani, wanaishi na wanadamu. Siku zake anasema nao wale wanefili waliokuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wao majitu walianza kuzaliana na wanadamu, wakazaa nao wana, nao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Hao manefili, hao majitu, hao malaika waasi walianza kuingia kwa wanadamu na kuzaliana. Kwa hiyo Ibilisi alikusudia kumkomesha Mungu kwamba umemtupa duniani, kwa hiyo anakuja kuharibu ile generation ili Mungu asiambulie chochote, asipate chochote. Akaingia kwa wanadamu akaanza kujizalishia manefili, majitu au majini. Yaani mtu anazaa mtu, lakini mtu jini, ni mtu anaishi lakini ana roho mbaya. Mtu anaishi lakini ana roho mbaya. Kila unachofanya anataka kuzuia, kila unachofanya chema cha Mungu hataki, anataka kuzalisha uovu na maovu. Nimekuambia unaota ndoto, unaona majitu, unaona nini? Unaona majitu, unaona majini.
Walipoingia hao wana wa Mungu, hao majitu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake, au majitu ukizaliana nao majitu majini, kila kusudi analowaza moyoni mwake hawezi kuwa la Mungu, kwa kuwa kule mbinguni walipigwa na Mungu, walikuwa ni waasi, waasi ambao walitaka kunyang'anya kiti cha Mungu, walitaka kumpindua Mungu. Kwa hiyo wanadamu wakazaliana na hawa wana wakawa waovu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni kutaka kumpindua Mungu tu, ni baya, ni kutaka kuharibu kama kile kiti alivyotaka kumpindua Mungu shetani kule juu, akashushwa na malaika zake hao ambao ndio majitu, unaona wewe majini, majini unawaota watu warefu. Ni baya siku zote kila anawaza mwanadamu. Bwana akagairi na kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akanena akasema, nitamfutilia mbali, yani nitamfagia, nitamfutilia mbali. Umeona watu majitu majini wanafagia, na Mungu naye akasema nitawafutilia mbali, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi. Mungu akagairi, akagairi kabisa. Na gairi ya kwamba nimewafanya kugairi, yani kuachana na lile wazo alilokuwa amekusudia kwamba mwanadamu ampe heshima, hekima, ampe kutawala. Akagairi, akagairi. Akatamka kwamba nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila kitambacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na wewe Mungu anakutakia upate neema machoni pa Bwana. Ukitaka kuona hao manefili au majitu, au manefili au majitu wanafagia mahali, wanaondoa, kuhamisha au kuua chochote Mungu alichokusudia kwenye maisha yako. Usipende kuwaogopa majitu, penda kuendea majitu au manefili au majini, usiogope ukiona katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana inahitaji kuokoka, umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka ili Yesu apate kushindia na hao majitu unayokutana nayo katika ulimwengu wa kiroho. Wao ni roho za uovu na waovu, wamekusudia kuharibu, kuharibu kila analokusudia mwanadamu liwe baya, liwe baya. Nimekuambia wana wa majitu, manefili. Zaidi ya hayo, zaidi yako Mungu wako, ili Mungu pekee akupe ushindi. Usiwaogope au majitu. Kuwaogopa au majitu ni kumkosea heshima Mungu. Kuwaogopa watu unaona warefu au majitu au majini ni kumkosea heshima Mungu. Unasema nimeota majitu, nimeota watu warefu, nimeota watu warefu, ni kumkosea heshima Mungu. Omba rehema, omba toba, Mungu bado anakupenda na Mungu anakutakia mema. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kuwa Bwana ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka wewe na nyumba yako na watu wako na hicho unachokifanya na mahali hapo ulipoona ni kwenye huduma kanisani, kwenye biashara yako, wanazengea zengea hao majini. Kwa jina la Yesu wakuache, kwa jina la Yesu washindwe. Nakutakia wakati mwema hata tutakapoonana tena, Mungu akitujalia, amen.